Familia zaidi ya 10 katika eneo la Mwangaza B ikiwa ni wadi ya Wabera gatuzi la Isiolo wanazidi kutaabika na kushindwa waende wapi ni baada ya nyumba zao kuteketea katika mkasa wa moto uliotokea usiku wa Jumanne.
Sisi hapa vyenye mnaona tumechomekewa. Manaitwa Helen Montune. Moto ilitoka from nowhere, hatujui imetuchomekea, tumebaki bila kila kitu imechomekea ndani ya hiyo nyumba. Hatukupata usaidizi wowote. Tuliangalia tu tukaongojea ikachomeka na ikaisha. Sasa tunaomba mwenye ako na roho ya kutusaidia tu atusaidie, hatuna namna ingine. Ni hivyo.
Kama uko na watoto wangapi na ulikuwa wapi hiyo masaa?
Sasa mimi kama saa hii niko na watoto wala niko nao hapa, niko na wakati wa watoto wawili, niko na masoso watatu. Na wote walibaki hata bila nguo, hata mbaki ya shule, hata shule hawajaenda. Hata viatu kuna yule alichomekewa alienda, hata alibaki hata bila kiatu.
Zipora Maitai alishuhudia, anasema hakuna chochote ambacho kiliweza kuokolea wakati wa mkasa huo.
Kwa majina ninaitwa Spora Karei ama Spora Maitai. Jana kitu saa 11 hivi kulitokea moshi ikafunga area yote, tukakimbia mbio, tukashindwa ni wapi moshi imetokea. Tukakuta kuna mzee mwingine anaitwa Thuranira hapo kwake pamoja na wenye amepea nyumba za kurenti. Moto iliamka kabla hivi, hata ikujulikana vizuri mahali ilitokea, ikachoma manyumba yote, hakuna kitu iliokolewa. Hata wenye alikuwa amekondesha maduka hapo wote walichomekea, na hata mwenye ploti wote wako kwa shinda, wamekimbia kwa majirani jioni wakapata mahali tu ya kulala. Hawakuokolewa kitu yoyote, si kitu yoyote walitoka naye kwa nyumba. Hata ni Mungu, hata watoto hawakuchomekea wa watu kwa hiyo manyumba. Sasa ile kitu tunaomba tukakimbizana sisi wenyewe na makarai na mambeseni, tukimwaga maji ikatushinda, wengine hata wamechomeka miguu.
Kwa majina naitwa Mwenda, mkaaji wa Mwangaza. Sisi jana tumepata mkasa wa moto ambaye imeweka hasara kubwa sana. Majirani wamebaki bila kitu.
Dominiciano Maitai ambaye ni sabweli eneo hilo alithibitisha kutokea kwa mkasa huo ambao chanzo chake anasema kwamba hakijulikani.
Kwa majina naitwa Domisiano Maitai, mimi ni area manager wa Mwangaza B. Jana kulitokea mkasa wa moto kwa ndugu yangu ambaye anaitwa Thuranira. Nyumba yake ilichomeka na hakujulikana moto ulitoka wapi. Kwa hivyo tungeomba serikali itusaidie juu ya hii mambo ya mkasa hii ya moto kutokea kila wakati, na jana hatukupata hata usaidizi wowote. Tulipiga simu kwa kaunti tusaidiwe na zimamoto, hao hakuna usaidizi ilipatikana. Wanasema zimamoto haina pipe ya maji. Kwa hivyo tukasema serikali ituangalie juu mtu mwingine mambo kama hii inaweza kutokea kwa mwingine ikatae ikosekane usaidizi.
Wakazi eneo hilo wakilalamikia hatua ya gari ya zimamoto kutofika eneo hilo, wakidai kuwa walijulishwa kuwa gari hilo haliko na mifereji ya kuzima moto.
Tukapiga simu tupate msaada, hakuna msaada tulipata. Tukaongojea zimamoto ipige, tukaambiwa ati hakuna pipe. Tukang'ang'ana sisi wenyewe majirani, lakini mwisho tukashindwa, hakuna kitu iliokolewa.
Angalia vile situation iko hapa, hizi nyumba ziliweza kupata na moto jana, although kiini ya moto bado haijabainika, lakini tulipopatwa na huu mkasa tulipigia Isiolo zimamoto, wakasema ya kwamba zimamoto haina hose pipe. So tunauliza Isiolo County kama hose pipe ndio iko na bei kali kuliko hiyo zimamoto, sababu hakuna vile utakuwa na zimamoto uniambia huna hose pipe. Ni kama kukuwa na gari na uwe uafford kununua mafuta. So tunaambia Kayole hiyo one term yenye tulimwambia tunamthibitishia na itakuwa real, kwa sababu sisi hatuwezi kaa kwa mazingira ambaye hatuna faida, hatuwezi kaa kwa mahali ambaye hatuna usaidizi, na pia watu wetu wakiwa wanaumia. Hawa ni watu wetu, ni mandugu zetu, wengine dada zetu. Usiku hakuna mtu ametaka kujua vile wamelala, hakuna usaidizi yoyote wamepata kutoka kwa mtu yoyote. Wale watu walikuwa hapa tu usiku ni watu wa Red Cross, na pia hawajawaletea usaidizi.
So tunaambia bwana governor, hii system yote yenye ina fail county ni yake. Ile one term yenye vijana wanasema si tutamdhibitishia na itakuwa hivyo.
Huyu gavana mwenye tuko naye Isiolo hakuna usaidizi anatupea kabisa. Kwa wananchi wa hapa Mwangaza tumeshinda tukiumia kila wakati. Si maji yenyewe tunafunguliwa kwa hii water ati watu wakuwe na maji kila wakati. Ndio hiyo ati zimamoto naye inakuaga tu hapo bure, iko na magosto waka tu. Hakuna kitu inasaidia. Kwa hivyo venye mimi nataka kusema, we gavana ujue utaenda nyumbani. Hakuna kitu ingine. Na hata MCA na waheshimiwa wote wenye wanajiita waheshimiwa, kama ukuji kulia na sisi tukilia, usikanyage hapa kutuambia sijui ni mheshimiwa. Hakuna mtu tunarudisha kwa kiti.
Hata hivyo, wameomba wahisani wema kujitokeza na kusaidia familia athirika.
Sasa ile ningiomba gavana wetu kabisa hakikisha amepika hiyo mahali na viongozi yetu MCA wote wakuje watusaidie, ndio hao watu wapate mahali ya kulala, at least wajengee tu nyumba, wapate hata manguo, wapate mablanketi na hata chakula ya kukula.
Naomba serikali ya kaunti iingilie hiyo kati juu hii maneno. Huyu ndugu yangu aliwachwa bila makao, aliwachwa watoto mahali wanalala ni nje wanalala. Wale walikuwa wanakomboa hata hiyo nyumba walikuwa tunduka, vitu imeisha yote, imechomeka. Kwa hivyo naomba serikali itusaidie juu ya hii maneno.
Tunaomba wale wengine well wishers, kwa sababu tunajua kuna watu ambaye wako na pia mali zao wanaweza kuja tusaidiane. Kama ni hao watu wapate pia nguo. Ukiangalia watu wengi wako na watoto hapa, wapate nguo at least. Tukipata nguo na pia vyakula, at least wapate pesa kidogo ya kukomboa nyumba mahali pengine, na itakuwa vizuri sana. So tunaomba wale well wishers, kama uko na roho ya utu tu, ujifikishe mahali hapa tuweze kusaidiana kwa hao watu, at least tuweze kusaidia watu wachache. Hata kama kaunti imeshindwa kusaidia, sisi wenyewe wananchi tujitoeni, tusimame na situation kama hizi, tuweze kuchangia hao watu, hata kama ni kitu kidogo, at least nguo. Wako na watoto wanaenda shule, ndio hao watoto wao kuangalia wako hapa hawajaweza kufika shuleni leo, na kesho pia hawataweza kufika shuleni, maana pia mahali pa kulala hawana. Kwa hivyo tunaomba wale well wishers, maana mimi siombi county, hii county yetu sioni usaidizi yake kabisa. Hakuna usaidizi yenye inaweza patikana kwa hii county yenye itasaidia sisi.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.